Dokta, mbona ujauzito sasa unazidi kukua tu alafu uko kimya tu? Huoni kama unitendei haki? Na hali yangu sio nzuri kabisa. Na unajua kabisa kwamba siko tayari kuzaa kwa sasa. Nitaketesa tu hichi kiumbe bila kuwa na sababu. Alikuwa anazungumza pale Mary. Dr. Samson hakuwa tayari kabisa kwa hilo. Alimshauri azae, yeye atamlea mtoto vizuri kabisa. Mimi nakupenda sana Mary, ndio maana nazungumza kama hivyo. Hebu achana kabisa na hizo habari ambazo nawaza, sawa? Mimi nitakulea wewe pamoja na mtoto wako vizuri kabisa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Samson. Lakini sasa dokta, utanipenda vipi mimi? Mimi siwezi kabisa kukupatia ujauzito wa John eti wewe wa kwako wewe. Lakini pia siwezi kumpenda mtu mwingine zaidi ya John tu basi. Mimi nampenda sana John katika maisha yangu yote. Hata kama yeye atakuwa anitaki, lakini mimi nampenda tu. Alikuwa anazungumza pale Mary. Naomba usinifanyie kama hivyo Mary, sawa? Nipatie nafasi basi tafadhali. Uone jinsi gani ambavyo nitakuonyesha upendo wa dhati kabisa kutoka moyoni. Huyo John kama kweli angekuwa nakupenda wewe, asingekulaumu kabisa kwa kosa ambalo halikuwa ni lako. Ni kweli kabisa, najua unaumia sana. Na unajua na kwamba ni mkosaji mkubwa sana kwa vifo vya watoto wako. Na unajua na kwamba hauna haki tena kushika huo ujauzito. Lakini ukweli ni kwamba wewe hauna kosa lolote lile. Alikuwa anazungumza vile Dr. Samson habari ambazo zilimfanya Mary agune tu. Usigune tafadhali sana Mary. Alikuwa anazungumza vile dokta. Taratibu sasa alimsogelea Mary. Mary akarejea nyuma mpaka ukutani. Daktari akamsogelea na kisha kumshika kiunoni. Taratibu alikuwa anampapasa na kumbusu shavuni kwa mahaba. Wakiwa katika hali tata kama hiyo, mlango wa chumba ulisukumwa. Ghafla tu alikuwa anaingia Afande Musa. Aliisha kuguna tu Afande Musa mara baada ya kuona hali ambayo alikuwa ameokota nayo haikuwa ni nzuri kabisa. Daktari haraka sana alimwacha Mary. Alizunguka meza yake na kisha kukaa kwenye kiti. Karibu sana afande, alizungumza pale Dr. Samson. Na kwamba mara moja dokta, tuna mtumiwa kajeruhiwa vibaya sana hapa nje. Sawa afande, nakuja. Hapana, usiseme kwamba unakuja. Naomba uinuke sasa hivi twende nje kwa sababu hali yake sio nzuri. Alikuwa anazungumza pale Afande Musa. Alafu daktari, huyu si mke wake na John huyu? Mbona mnakubatiana hivi ofisini? Alafu mbona ako na ujauzito, umeshampatia ujauzito tayari? Alikuwa anazungumza pale Afande Musa. Mary pamoja na Dr. Samson waliangaliana na hawakujibu kitu chochote kile. Wewe mwanamke malaya sana wewe. Na bila shaka hata zile pesa wewe ndio waliochukua. Alizungumza pale Afande Musa, kauli ambayo ilimfanya Mary atoe macho kwa mshangao. Alikuwa anashindwa kabisa kumwelewa Afande Musa alikuwa anamaanisha kitu gani, na akiwa anashangaa Afande Musa alimsogelea na kisha kumkaba shingoni. Malaya mkubwa wewe, pesa ziko wapi? Mwachie mke wangu, tabia gani sasa hii? Hivi uone kwamba ni mjamzito huyu afande? Dr. Samson alikuwa anafoka vile. Ameshakuwa mke wako tayari dokta? Awe mke wa John awe mke wangu mimi, wewe inakuhusu kitu gani? Kwa sasa dokta, mara baada ya kujua ana pesa ukaamua kumtorosha, si ndo manake? Na kumtorosha tu ukaona kwamba haitoshi, ukaamua kumpatia kabisa na ujauzito eh? Aisee, pole sana dokta. Nimekubali umenizidi ujanja. Yaani wakati mimi naendelea kuhangaika na John, wewe ulikuwa umeshajua tayari mwenye pesa ni nani. Ukaamua kumtorosha na kumpatia ujauzito, sio? Afande, mbona nakuwa sielewi kile ambacho nazungumza? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Samson. Na unaelewa vizuri tu dokta kile ambacho nazungumza. Sema tu najifanya huelewi. Lakini sio issue. Nimekubali kwamba kweli umenizidi ujanja. Twende sasa ukaokoe maisha ya John. John? John yupi tena afande? Mary alikuwa anauliza vile swali. Unauliza John yupi? Ni mumeo huyo. Ulivyokimbia na pesa ulitegemea nini? Mume wako amekuwa mwizi sasa mtaani. Tumemwokoa huko sokoni kwenye kipigo, watu walikuwa wanataka kumuua. Alikuwa anazungumza pale Afande Musa.
Mary alitoka ofisini mkuku mkuku, na kabla hata hajafika mbali alishikwa mkono na Dr. Samson. Unakwenda wapi sasa Mary? Afande Musa anajua hii mimba ni yangu mimi. Kwa hivyo usije ukamwambia John kuhusu hii mimba. Kama akikuuliza mwambie kwamba ni mimba yangu mimi. Dr. Samson alikuwa anazungumza bila kumwelekezea Mary, lakini Mary hakujibu kitu. Alimsukuma tu Dr. Samson na kuelekea kule wodini. Mary mara baada ya kufika kule wodini alianza kuita jina la John. Ina wewe umefuata kitu gani hapo unapiga kelele kwa wagonjwa? Hebu toka nje haraka huko. Nesi ambaye huyo anaitwa Naomi alikuwa anamfukuza vile Mary. Katika upande wake Zuena mara baada ya kumkimbia John sasa alikwenda kuishi Mufindi huko mkoani Iringa. Akiwa huko Mufindi alipanga nyumba mtaa wa Majengo. Alifungua duka katika eneo la Pacha 4. Dukani kwake alikuwa anauza mahitaji ya nyumbani, mchele, mafuta pamoja na bidhaa nyingine nyingi tu. Bwana Martini ambaye ni askari wa jeshi la wananchi, mara baada ya kurejea nyumbani kutoka vitani huko Kongo, wazazi wake walikuwa wanamlazimisha aoe. Nitamoa nani sasa jamani, kila siku kelele tu kelele tu. Wanadhani ni vitu rahisi tu kuoa. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Martini. Kila mwanamke ambaye alikuwa anampata alikuwa anamuona kwamba alikuwa hafai. Alikuwa anataka apate msichana asiyewahi kukutana na mwanaume hata mara moja. Da. Yaani kila msichana ambaye anakutana naye nakuta tayari ana shimo. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Martini. Yaani kuwa mwanamke aliyetumika kwangu mimi hapana, kusema kweli. Nitafanya kila kitu ambacho naweza nimpate mwanamke bikira. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Bwana Martini. Pesa zote ambazo alikuwa amepata huko vitani Kongo alikuwa ametumia kununua gari la kutembelea. Alijenga pia nyumba ya kisasa kabisa. Na siku hii ya Jumamosi katika kuzurazura kwake mtaani alitokea Pacha 4. Alipaki gari yake na kisha kuelekea dukani kununua soda. Naomba soda dada. Aliagiza vile soda, na Zuena ambaye ndio alikuwa ni mhudumu hapa alichukua soda na kumkabidhi. Aliifungua na kisha kuanza kunywa. Jamani, dunia imekwisha kabisa kwa sasa yani. Zuena alikuwa anazungumza vile. Kwa nini tena dada unazungumza kama hivyo? Hebu angalia kwanza mabinti wale kule jinsi walivyovaa. Yaani utafikiri kwamba ni machangudoa kabisa yani. Jamani, mbona ni mambo ya kawaida kabisa hayo dada? Hapana kaka, sio kawaida kabisa. Wale mabinti ni wadogo sana ukiwaangalia. Yaani mkubwa pale ukute ana miaka 20 tu basi. Lakini kwa mavazi ambayo wanavaa inaonyesha wazi kabisa kwamba wameanza na wamekubu kabisa kwenye ngono. Sasa dada, wewe unashangaa kitu gani? Binti wa miaka 20 kuanza ngono mbona kawaida tu? Hapana kaka, sio kawaida. Na hiyo sio sawa kabisa. Ngono inabidi mtu uanze ukiwa ndani ya ndoa. Usigune kaka, nakwambia ukweli kabisa. Mambo inabidi yawe kama hivyo. Mimi binafsi niliapa kabisa kwamba siwezi kushiriki ngono mpaka niolewe. Na nina uhakika kabisa kwamba itakuwa hivyo. Alikuwa anazungumza vile Zuena. Martin alishtuka sana kuona Zuena alikuwa anazungumza kama hivyo. Alimwangalia binti huyo mara mbili mbili. Yaani kwa uzuri wote huu alafu ni kweli kabisa hajaanza ngono. Aise, wahenga walishajisemea kwamba mvumilivu siku zote huwa anakula mbivu. Martin alikuwa anawaza vile tu moyoni mwake. Sasa dada, tumekutana hapa na kuanza kupiga story. Sikujui hata wewe pia hunijui. Lakini sidhani kama itakuwa ni dhambi kama tukijuana. Alikuwa anazungumza vile bwana Martin na kisha akajitambulisha. Walibadilishana namba, walipiga soga mbili tatu na Martin aliaga na kisha kuondoka zake. Hivi inawezekana kweli binti mkubwa na mrembo kama yule akawa bikira bado? Ama atakuwa anazingua tu? Alikuwa anajiuliza pale bwana Martin ambaye huyu alikuwa ametoka dukani kwa Zuena na walikuwa wameshafahamiana vizuri na hata namba za simu pia walikuwa wameshabadilishana. Jioni ya siku hiyo mambo yalikuwa yameshaanza tayari. Bwana Martin alimtumia meseji Zuena.
Najua itakuwa ni ghafla sana Zuena, lakini sasa nitafanya kitu gani na moyo wangu umekataa kabisa kuniheshimu? Moyo wangu umekataa kabisa kusikiliza ubongo wangu pale ambapo ulipouambia uwe na subira. Kwa ufupi ni kwamba nakupenda sana Zuena. Hiyo ilikuwa ni meseji ambayo Bwana Martini alikuwa ameiandika na kumtumia Zuena. Zuena aliguna tu na kisha alicheka na kujibu meseji hiyo. Lakini mimi naogopa. Unaogopa kitu gani tena Lazizi? Niruhusu basi niwe mume wako wa ndoa. Nitakupenda mpaka kifo kitakavyotutenganisha. Alikuwa anajibu vile Bwana Martini kwa meseji pia. Hapana kabisa Martini. Mimi najua wazi kabisa kwamba wanaume ndivyo mlivyo. Siku zote huwa mnakuja na maneno matamu sana kama asali, lakini mkishaonjeshwa tu mnakimbia kama mahayawani. Utanisamehe sana kwa hilo Martini. Mimi siko tayari. Bikira yangu nitamtuzia mume wangu mtarajiwa, mwanaume ambaye ndiye atakuja kunioa. Alikuwa anajibu vile Zuena. Ni nani mwanaume ambaye atakuja kukuoa zaidi yangu mimi Zuena? Wewe umekuwa ni mwizi kabisa Zuena, kwa sababu umeiba moyo wangu wazi kabisa. Muda wote moyo wangu unakimbia kukutafuta. Kwa hivyo chonde chonde mama, naomba usinikatalie. Nitakufa na mawazo bure tu mwenzako. Alikuwa anajibu vile Martini na huku alikuwa anaendelea kuchati. Lakini unajua kabisa mwenzako ni mgeni kabisa kwenye nchi ya mapenzi. Moyo wangu na kila kitu kwangu ni kiteke. Havimjui kabisa mwanaume hata mmoja. Havijui kabisa A wala B kuhusu mapenzi. Naogopa sana kuumizwa. Naanzaje sasa kukuumiza mrembo? Moyo wangu wewe ndio unatembea nao, na kila kitu changu ni chako pia. Maumivu yako ni yangu vile vile. Tafadhali sana naomba unikubalie. Nifanye niwe mtumwa wa mahaba kwako. Ilikuwa ni meseji nyingine tena ambayo Bwana Martini alikuwa anamtumia Zuena. Jamani, maneno yako ni matamu kama asali, lakini sasa najikuta tu moyo wangu una sita. Alikuwa anajibu vile Zuena. Siku tatu mbele, Zuena aliingia ulingoni. Ulikuwa ni ulingo wa penzi kati yake na Bwana Martini. Mapenzi kati yao yalianza kwa kasi kweli kweli. Bwana Martini alikuwa amekufa na kuoza kwa Zuena. Alimpeleka mpaka kwa wazazi wake na wote walifurahia kweli kweli kumjua Zuena, na kila mtu alikuwa anamsifia Martini kwamba alikuwa amepata mwanamke mzuri. Walikuwa wanampongeza kila wakati kwa kupata mwanamke mzuri. Aisee, jamaa ameopoa kusema kweli kabisa. Demu ni mkali kinoma yani. Marafiki zake na Martini walikuwa wanazungumza vile bila kujua kwamba kwa sisi wakazi wa Dar es Salaam, Zuena alikuwa ni zaidi ya hao wanawake wote Bwana Martini ambao alikuwa anawakataa. Huyu alikuwa ni kiboko kweli kweli, na kama ni shimo basi huku kulikuwa na bwawa kabisa. Siku ya Jumapili jioni, Zuena alikwenda kumtembelea Martini nyumbani kwake. Akiwa barazani, Bwana Martini alikuja kumshika mkono na kumvutia chumbani. Chumba kilikuwa kimepambwa kikapambika kweli kweli. Maua mekundu yalikuwa yamemwagwa kitandani, mishumaa iliwashwa kuzunguka kitanda pia. Zuena alikuwa anajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafuata, akaamua kuchukua tahadhari. Martini, aliita vile Zuena kwa sauti ya chini kweli kweli iliyokuwa na mahaba ndani yake. Niambie tu mpenzi, chochote wezungumza tu, niko hapa kwa ajili yako. Alikuwa anazungumza vile Bwana Martini. Kusema kweli kabisa Martini, mimi siko tayari kabisa kushiriki ngono mpaka pale ambapo tutakuwa tumeshafunga ndoa. Alikuwa anazungumza vile Zuena. Jamani, tabia mbaya hiyo unanifanyia baby. Inamaanisha kwamba mpaka sasa huniamini, sio? Maana nimeshakutambulisha tayari mpaka kwa wazazi wangu na wote wanajua kabisa kwamba wewe ni mke wangu mtarajiwa. Naomba uniruhusu leo tu basi nitoe usichana wako kwenye huu mwanga wa mshumaa. Nakuomba sana mpenzi. Alikuwa anazungumza vile Bwana Martini na huku alikuwa anampapasa Zuena kwenye mgongo wake. Hapana kabisa Martini, mimi siko tayari kabisa kwa sasa kuhusu hilo.
Alikuwa anazungumza pale Zuena, na kabla Martin hajamjibu akaanza kuangua kilio. Zuena alikuwa analia kweli kweli na kumwomba Martin amwache, na kinyonge kabisa jamaa yetu Martin alikubali, hakumfanya kitu chochote siku ile. Mara baada ya siku chache sasa, bwana Martin ilimbidi atangaze ndoa. Taratibu zote za ndoa zilifuatwa. Kadri vile ambavyo siku zilikuwa zinazidi kukaribia, ndivyo pia Zuena alikuwa anazidi kuchanganyikiwa. Vitu viwili vilikuwa vinamuumiza sana kichwa chake Zuena. Moja ilikuwa ni kuhusiana na bikira yake. Ukweli ni kwamba hakuwa na bikira kabisa. Sehemu zake zote zilikuwa zimeshatumika kupita maelezo. Alikuwa anajua kabisa kwamba usiku wa ndoa utakapofika ataumbuka. Lakini pia jambo la pili ambalo lilikuwa linamchanganya sana ilikuwa ni kuhusiana na afya yake. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa na virusi vya ukimwi ambavyo alivipata mara baada ya kubakwa na Hussein. Alikuwa anawaza tu kwamba ataumbuka endapo Martin angesema kwamba wakapime kwanza afya. Zuena aliwaza na kuwazua bila kupata majibu kwamba atafanya kitu gani. Siku mbili kabla ya ndoa, Bwana Martin pamoja na mke wake mtarajiwa Zuena walikuwa kanisani. Kuna kitu kimoja ambacho tulikisahau jamani. Kwa sababu siku zote kabla ndoa haijatangazwa huwa tuna utaratibu wa kuwapima maharusi virusi vya ukimwi. Kwenu nyie huo utaratibu haukufanyika. Kwa hivyo nawaomba sana mkapime ili kusudi kujiridhisha kwamba mko sawa. Alikuwa anazungumza vile mtumishi wa dini wakati yupo kanisani pamoja na maharusi watarajiwa. Martini alimgeukia Zuena na kisha kutabasamu. Mapigo ya mbio ya Zuena yalikuwa na kwenda moyo. Woga ulikuwa unamwingia kweli kweli. Alikuwa anaona aibu kubwa sana mbele yake kwamba itakuwa vipi kama kweli wakienda kupima. Maana yeye alikuwa anajijua wazi kabisa kwamba alikuwa ameathirika na virusi vya ukimwi. Mimi naona mpenzi wangu kwenda kupima virusi sasa hivi itakuwa ni kupoteza muda tu. Kwanza haina haja kabisa kupima. Watatufungisha ndoa tu hivyo hivyo. Au unasemaje wewe mpenzi? Martini alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Zuena. Na je, wakitaka cheti cha hospitali tuonyeshe kama kweli tumepima itakuwaje? Alikuwa anauliza pale swali Zuena. Cheti hawawezi kabisa kudai bwana. Hii ni mikwara tu basi. Na hata wakitaka nitampiga jamaa yangu anifojie cheti basi. Ni kwa nini afoji? Ama inamaanisha kwamba we una virusi vya ukimwi? Alikuwa anauliza vile swali Zuena kujikosha tu, wakati alikuwa anajua wazi kabisa mwenye virusi alikuwa ni yeye. Virusi tena? Hapana bwana mpenzi, mimi sina kabisa virusi. Basi twende tukapime kama huniamini. Alikuwa anazungumza pale bwana Martini. Hapana bwana, mimi nakuamini. Nilikuwa nakutania tu. Alikuwa anazungumza pale Zuena, nafsi yake kiasi fulani ilikuwa imepata amani. Swala ambalo lilikuwa linaendelea kumsumbua kichwani mwake ilikuwa ni kuhusu bikira yake. Alikuwa anawaza na kuwazua kwamba atafanya nini katika usiku wa kwanza mara baada ya ndoa. Kwa sababu ni wazi mwenzetu sio tu kwamba alikuwa ametumika, yani kama bwana Martini alikuwa anaogopa mashimo, basi hapa alikuwa amekutana na bwawa kabisa. Na katika kuperuzi peruzi mtandaoni, Zuena alikutana na tangazo la dawa ya kurudisha bikira. Alichukua namba ya simu na kisha kuipiga. Alipewa maelekezo jinsi ya kuipata hiyo dawa, na ni kweli alilipia na kisha kutumiwa siku ile ile. Mara nyingi vitu vya mtandaoni huwa vinakuwa ni feki sana, na kama hii dawa ikiwa feki, basi nitaumbuka. Mungu tu anisaidie dawa isiwe feki jamani. Alikuwa naomba tu na kusali Zuena. Usiku mmoja kabla ya ndoa, bwana Martini na Zuena walikwenda kulala hotelini. Wakiwa chumbani, Zuena alikwenda chooni na kujipaka dawa. Alikaa na kusubiria uke urudi, lakini haukurudi. Akaamua kurejea tena kule chumbani. Martini alikuwa amempania kweli kweli Zuena. Alikuwa amepanga kama angekataa basi angetumia nguvu siku hiyo. Zuena kila baada ya dakika chache alikuwa anakwenda chooni kujiangalia, na akiwa anatoka chooni Martini alikuwa anamshika mkono wake na kumvuta kitandani na akaanza kumvua nguo. Hapana Martini mwenzako, siwezi kabisa kufanya kwa sababu naona aibu. Alikuwa anazungumza pale Zuena.
Aibu ya nini sasa baby? Vua nguo bwana, sawa? Mimi sijawahi kabisa kukaa uchi mbele ya mwanaume yeyote ule katika maisha yangu yote. Kwa hivyo siwezi kabisa kuvua nguo. Labda uzime taa kwanza. Alikuwa anazungumza pale Zuena. Walibishana sana kwa dakika chache. Martin hakuwa na jinsi, alizima taa. Mara baada ya kuzima taa, Zuena sasa alikubali kuvua nguo zake. Bwana Martin sasa aliona kwamba huu ndio muda wa shughuli yenyewe. Kila pale ambapo alikuwa anaguswa, Zuena alikuwa anapiga kelele kwamba alikuwa anataka kufa. Dawa ilikuwa imefanya kazi kweli kweli. Kelele zake zilifanya Martin ajione kidume kweli kweli, na kwa tabu sana alifanikiwa kumwingia. Siku ya pili asubuhi na mapema kabisa waliwahi kurejea nyumbani na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kanisani kwenye ndoa. Wakiwa kanisani, Bwana Martin alihisi maumivu makali katika sehemu zake za siri. Alitoka mara moja na kisha kuelekea chooni. Akiwa chooni alianza kusikia maumivu makali sana wakati anakojoa. Matone madogo madogo ya mkojo yaliyoambatana na usaha ndiyo yalikuwa yanatoka. Hali ile kusema kweli kabisa ilimshtua sana na kumtisha Martini. Na kadri vile ambavyo alikuwa anajilazimisha kuendelea kukojoa, ndivyo maumivu yalikuwa yanazidi zaidi. Alijiweka sawa na kisha kurejea kanisani. Vipi bebe, uko sawa? Alikuwa anauliza pale swali Zuena. Kusema kweli kabisa hapana, siko sawa kabisa. Tatizo nini tena mpenzi? Hata sielewi yani. Lakini kuna jamaa yangu daktari nilimwalika, akifika nitamfuata ili kusudi nimuulize nina shida gani. Alikuwa anazungumza pale Bwana Martini. Haukupita muda mrefu, Awadhi ambaye ni rafiki yake na Martini alifika kweli. Awadhi alikuwa ni daktari wa hospitali ya Mufindi. Martini alisogelea kwa rafiki yake na kisha kumuuliza, "Oya Awadhi, mambo vipi?" Fresh tu Martini, mbona hivyo tena, una shida ama? Awadhi alikuwa anauliza pale swali. Kuna tatizo niko nalo hapa na kusema kweli kabisa najikaza tu. Tatizo gani tena? Hapa nimetoka chuoni kukojoa. Badala ya kutoka mkojo naona yanatoka matone ya usaha. Hiyo ni gono kabisa Martini. Umefanya lini mapenzi na umefanya na nani? Na alafu nishakwambia kutoka mwanzo kabisa kwamba acha umalaya, huelewi kabisa. Ona sasa magonjwa yako na kwenda kumwambukiza mke wako Zuena. Kwa sasa nitafanyaje Awadhi? Vumilia tu kwanza. Tukitoka hapa nitakupatia dawa. Nitampigia mtu alete dawa. Alikuwa anazungumza vile Awadhi. Tukirejea sasa huku Dar es Salaam Tanzania, mara baada ya matibabu Bwana John akarudishwa mahabusu. Mary pamoja na wazazi wa John walihaa kweli kweli kumnusuru. Akiwa mahabusu, pamoja na kwamba alikuwa amepona majeraha, lakini bado Bwana John afya yake ilikuwa imezorota kweli kweli. Ijumaa moja pale gerezani walifika watu wa afya kwa ajili ya kupima virusi vya ukimwi kwa watuhumiwa wote. Walitwaliwa wote na kisha kuwekwa utaratibu maalum wa kuwapima. Chini ya usimamizi wa askari, watuhumiwa wote walipanga foleni ya kupima. Zamu ya Bwana John ilifika, alitolewa damu yake na kisha kupimwa na kusubiri nje. Ndani ya dakika chache majibu yake yalikuwa tayari. John hakuwa na wasiwasi kabisa, alikuwa anaamini kabisa kwamba yeye alikuwa ni mzima. Maisha yake yote alikuwa ametembea na wanawake wawili tu basi, Zuena pamoja na Mary. Kwa sasa hakuwa na hofu kabisa. Vipi, unajisikiaje? Mhudumu alikuwa anamuuliza pale swali Bwana John. Mimi niko sawa kabisa. Okay, safi. Sasa bila shaka unajua kwamba hapa tunapima maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kila mahabusu na kila mfungwa pia. Na katika vipimo vyetu siku zote huwa tunakuwa na majibu mawili tu basi. Unaweza ukawa una virusi ama ukawa hauna virusi. Ukiwa hauna virusi haina maana kwamba utaishi milele. Lakini pia ukiwa na virusi haina maana pia utakufa kesho. Unaweza kuwa mgonjwa na ukaishi muda mrefu kuliko mtu mzima. Nafikiri unanielewa vizuri kabisa Mr. John, eh? Ndio dokta, nakuelewa vizuri. Nashukuru sana kama unaelewa. Vipi, uko tayari kwa ajili ya kupokea majibu yako? Ndio dokta, niko tayari. Sawa sawa. Bwana John, vipimo vinaonyesha kwamba umeathirika na virusi vya ukimwi.
Unasemaje dokta? John alishtuka kweli kweli mara baada ya kupata taarifa hizo. Ni wazi kabisa kwamba ni taarifa ambazo hakuwa amezitegemea. Kuwa na amani kabisa Mr. John, kwa sababu hii haina maana kwamba utakufa kesho wala kesho kutwa, sawa? Kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio kufa. Fuata utaratibu na utaishi miaka mingi zaidi kuliko hata mtu ambaye hana virusi vya ukimwi. Alikuwa anazungumza vile dokta. Jasho lilikuwa linamtoka kweli kweli Mr. John. Kwa dakika kadhaa alikuwa anawaza ni wapi ambako alikuwa amepata hayo maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na kwa mwili wa yule Zuena naamini kabisa kwamba hana ukimwi yule. Anaweza vipi kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa mwili mzuri kama ule? Na huyu atakuwa ni Mary tu huyu. Hivi virusi lazima nitakuwa nilivipata kwake Mary. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Bwana John, na huku alikuwa anazidi kumchukia maradufu Mary. Alikuwa anamuona kama alikuwa ni mwanamke mwenye mkosi katika maisha yake. Na yeye ndio ambaye amesababisha mpaka Zuena wangu amenikimbia. Na kama haitoshi kanipatia na maradhi ya ukimwi pia. Shenzi kabisa. John alikuwa anazidi kuwaza vile tu. Katika upande wake Mary yeye alikwenda kuzungumza na mama ambaye alikuwa ameibiwa samaki kule sokoni. Alimuomba na kisha kumsihi sana. Yule mama alikubali kwenda kufuta kesi kule polisi. Mary aliongozana na wazazi wa John kwenda polisi. John aliachiwa huru, alisaini makaratasi kadhaa na kisha aliondoka. Wakati anatoka Bwana John macho yake alikutana na macho ya Mary. Alimwangalia kwa jicho kali kweli kweli Mary, na Mary kwa kuogopa akarudi nyuma. Mary, mkumbatie mumeo basi. Mzee Mbaga ambaye ni baba yake mzazi na John alikuwa anazungumza vile. Alimshika Mary na kisha kumsukumia kwa Bwana John. Tuheshimiane sana baba. Nani mumewe? Kahaba kama huyu anaweza vipi kwa mke wangu mimi baba? Alikuwa anazungumza vile Bwana John. Maneno yake ambayo alikuwa amezungumza Bwana John yaliwashtua sana wote pale. Walitazama na tu kwa mshangao, na wakiwa wanatazama na Bwana John aliwapita na kisha kuondoka zake. Mary, naomba nisamehe sana mwanangu. Mwanangu amechanganyikiwa sana. Bila shaka kukaa gerezani kwa siku nyingi kumemchanganya sana. Mzee Mbaga alikuwa anazungumza vile. Walitoka nje na kisha kumfuata John kwa nyuma. Wakiwa njiani, Jeni ambaye ni mdogo wake na John alimsogelea mama yake na kisha kumnongoneza. Mama, kwa nini kaka John kamuita Mary maraya? Ama huu ujauzito sio wake? Alikuwa anauliza vile swali Jeni. Kwa hilo kusema kweli kabisa hata mimi sijajua mwanangu. Lakini mama, kwani si inawezekana kwamba ujauzito ukawa sio wake? Ndio, hilo linawezekana mwanangu. Kwa sababu Mary alipotea kwa muda mrefu na amekuja kurejea juzi tu, halafu anaonekana na ujauzito. Mazungumzo haya kati ya Jeni pamoja na mama yake Mary aliyasikia vizuri kabisa. Japo wenyewe walikuwa wanazungumza kwa sauti ya chini, lakini Mary alikuwa amesikia kila kitu. Maneno hayo kusema kweli kabisa yalimpatia hofu kubwa. Aliingiwa na hofu ya kuambia ukweli kwamba ule ujauzito ulikuwa ni wa John na alikuwa ameupata tangu kabla hata nyumba haijachoma moto. Tukielekea tena kule mkoani Iringa, maeneo ya Mufindi, ndoa kati ya Zuena pamoja na Bwana Maritini ilifungwa kanisani. Wote waliapa kwamba watakuwa ni wema katika ndoa yao. Bwana Maritini alikuwa anajilazimisha kutabasamu. Maumivu ambayo alikuwa anayahisi hayakuwa ya kawaida kabisa. Wakiwa wanatoka kanisani, Bwana Awadhi alimsogelea na kumvuta pembeni Maritini. Kunywa kwanza hizi dawa hapa Maritini, zitakupunguzia maumivu huko chini. Alikuwa anazungumza pale Awadhi. Maritini alisogea pembeni na kisha kuchukua maji na kunywa zile dawa. Mume wangu vipi tena? Zuena alikuwa anauliza vile swali. Na hamna kitu, kwani vipi mke wangu? Naona sikuelewelewe tu, ama bado unaumwa? Ndio, kusema kweli kabisa sijisikii vizuri. Kwa sasa rafiki yangu Awadhi amenipatia dawa kwa ajili ya kutuliza maumivu. Nafikiri kwamba mara baada ya kutumia nitakuwa sawa.
Na amekwambia kwamba unaumwa nini? Amesema tu kwamba naumwa malaria. Martini aliamua kudanganya vile. Alizungumza uongo kwa sababu akili yake ilikuwa naamini kabisa kwamba yeye ndio mwenye ugonjwa na alikuwa ameambukizwa na wanawake wake wengine ambao alikuwa amelala nao. Aliogopa kuzungumza ukweli kwamba alikuwa anaumwa gonorea kwa kuhisiwa kwamba ataonekana malaya. Bwana Martini pamoja na Zuena waliingia kwenye gari la kifahari sana. Safari ya kurejea nyumbani ilianza. Kiasi Bwana Martini alianza kupata nafuu na kuonyesha kwamba alikuwa amefurahishwa na ndoa. Alianza kumtania tania Zuena kwa mahaba mazito na wakawa wanatekenyana tekenyana tu kwa mahaba. Huku nyumbani sasa walipokelewa kwa vifijo na vigelegele vikubwa. Walishuka kwenye gari na kisha kuingia ndani. Hawakukaa sana, walitoka na kisha kuelekea hotelini. Ilikuwa ni hoteli ya kifahari kweli kweli ambayo hii walikuwa wamepanga kulala hapo kwa siku hii ya leo. Wakiwa chumbani kwa mahaba mazito, Bwana Martini akaanza kuvua Zuena nguo moja moja. Licha ya kwamba Bwana Martini alikuwa anajua wazi alikuwa na gonorea, lakini Martini alikuwa anaamini kabisa kwamba dawa ambazo alikuwa amekunywa zitamsaidia. Usiku huu sasa ni usiku wangu mimi. Hata kama naye nitamwambukiza gonorea, nitamwambia tu Awadhi ampatie dawa. Nitamdanganya atakunywa dawa na kupona kabisa bila kujua kwamba alikuwa anaumwa gonorea. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Martini. Mara baada ya kumtoa nguo za juu Zuena alikata kata kata kutoa nguo za ndani. Alikuwa anataka taa izimwe kwanza ndio avue. Kuondoa mabishano, Martini alikubali. Ni kweli kabisa alizima taa na giza likawa limetawala mle ndani na kisha akamvua nguo zake zote. Walishiriki tendo siku ya leo pia kwa tabu kweli kweli. Muda wote Zuena alikuwa analalamika kwamba alikuwa anapata maumivu makali. Haikuchukua muda mrefu sana wakapitiwa na usingizi. Zuena akiwa amelala, Bwana Martini aliamka na kisha kuwasha taa. Akamtanua miguu yake Zuena ili kusudi amwingilie tena. Alichokutana nacho huko chini Bwana Martini hatakuja kabisa kusahau katika maisha yake. Alichokutana nacho huko chini Bwana Martini hatakuja kabisa kusahau katika maisha yake yote. Mapaja ya Zuena yalikuwa na makovu mengi kweli kweli. Hayakuwa na mvuto wowote ule. Sehemu zake za siri pia hazikuwa sawa. Licha kwamba alikuwa amepaka dawa zilikuwa zinaonyesha jinsi gani vile ambavyo zilikuwa zimetumika. Uvumilivu kamshinda kabisa Bwana Martini. Alimtikisa Zuena na kisha kumwamsha. Ni kitu gani tena hiki Zuena? Ni kwa nini umenidanganya? Bikira gani huwa anakuwa kama hivi? Yaani kutumika huku kote ambako umetumika alafu unanidanganya kwamba eti wewe ni bikira? Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli Bwana Martini mara baada ya kugundua kwamba kumbe alikuwa ameuziwa mbuzi kwenye gunia. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli Bwana Martini mara baada ya kugundua kwamba kumbe alikuwa ameuziwa mbuzi kwenye gunia. Alikuwa anamwangalia Zuena bila hata kummaliza. Lakini mimi sikuelewe kabisa Martini, ni kwa nini unanitukana kiasi kama hicho? Ni kitu gani sasa cha ajabu? Hunielewe mimi si ndo manake? Mimi ndio inabidi nisikuelewe wewe. Sehemu zako za siri zinaonyesha wazi kabisa kwamba umetumika vibaya mno. Na tena inaonyesha wazi kabisa kwamba umeathirika. Hata ugonjwa niliokuwa nao mimi kumbe umenipatia wewe. Martini, haya ni matusi sasa unanitukana. Unaanzaje kuzungumza kama hivyo jamani mume wangu? Huo ni kama unanikosea heshima kweli kuzungumza kama hivyo. Heshima ipi ambayo nakukosea wewe Zuena? Sehemu zako zimeharibika kabisa kama hivi. Hebu jiangalie wewe mwenyewe. Ulivyokuwa ni muongo sasa unasema kwamba eti hujawahi kabisa kushiriki ngono hata mara moja. Kauli hizi ambazo Bwana Martini alikuwa anazungumza zilikuwa zinamchefua kweli kweli Zuena. Hakutaka tena kuendelea kujishusha. Aliona sasa kujishusha ni kama kukubali kushindwa. Hebu sikiliza vizuri kabisa Martini.
Ulinikuta mimi nafanya mishemishe zangu na biashara zangu pia. Ulinikuta niko na duka langu naendelea kuliuza. Maisha yangu yalikuwa yanakwenda vizuri kabisa. Wala sikukulazimisha unioe mimi. We mwenyewe ulinipenda na kisha kuamua kutangaza ndoa. Kama leo unaona kwamba mimi sifai, basi washa mimi niondoke. Aliyokuambia kwamba kuondoka hapa ni dawa ni nani? Kwanza kabisa kuondoka leo haiwezekani. Yaani ndoa tumefunga leo, alafu leo leo tuachane, inawezekana vipi? Hata wazazi wangu kule nyumbani mimi watanifikiria kitu gani? Vyovyote watakavyokufikiria itakuwa ni sawa tu. Hakuna namna nyingine yoyote ile ya kufanya Martini, kwa sababu wewe ndiye ambaye umeanza kunishutumu mimi na kunitusi. Oh, mara sehemu zangu zimeharibika, mara sehemu zangu zinatoa harufu, mara hata ugonjwa mimi ndio nimekuambukiza. Hivi kwa akili yako Martini, unafikiri kwamba maumbile ya mwanamke yanavutia kama chopstick, si ndio manake? Wote ndivyo tulivyo hivi Martini. Nje tunavutia sana, lakini maumbile yetu yako hivyo. Kauli zako sijazipenda kabisa Martini, hata kidogo. Alikuwa anazungumza vile Zuena. Naisi haya mambo sijawahi kabisa kuona katika maisha yangu yote. Yaani kukosewa nikosewe mimi, badala ya kuniomba msamaha kwamba umenikosea unanigeuzia kibao tena. Alikuwa anazungumza vile bwana Martini. Mabishano yalikuwa ni makubwa kweli kweli. Walibishana kwa muda mrefu mno. Kuondoa utata, bwana Martini alimwambia Zuena waende hospitali. Zuena alikataa kabisa. Martini alimlazimisha mpaka alikubali. Walibadilisha nguo na kisha kutoka nje. Wakiwa nje kwenye gari, bwana Martini alimpigia simu Awadhi. Ya Awadhi, vipi, uko wapi? Alikuwa anauliza pale swali Martini. Au unaniuliza niko wapi tena Martini? Niko nyumbani bwana, sasa usiku kama huu nitakwenda wapi? Sasa bwana Awadhi, ni hivi, nilikuwa nataka twende hospitali ukatufanyie vipimo. Nyinyi si mko hotelini Martini ama? Achana na hizo habari bwana. Niambie kama inawezekana muda huu. Usiku huu kusema kweli kabisa hapana Martini. Tufanye kesho. Mazungumzo kati ya Martini pamoja na rafiki yake Awadhi hayakumuingia akilini kabisa Zuena. Alimwangalia Martini na kisha akamuuliza swali. Kwa hivyo sasa inamaanisha kwamba rafiki yako ndio atakayetufanyia vipimo ama? Ndiyo, ni rafiki yangu. Anaitwa Dr. Awadhi. Hapana kabisa Martini. Mimi siwezi kabisa kukubali rafiki yako akanichungulia hospitali. Hilo sikubali kabisa na siko tayari kabisa kwa hilo. Sasa we mwanamke, mbona umekuwa na visa sana kama hivi? Kwani tatizo ni nini? Kwani si ndo daktari mwenyewe ama? Unauliza tatizo ni nini Martini? Ina maana huoni kabisa kwamba kuna tatizo, sio? Yaani rafiki yako kabisa akaone nyeti zangu mimi? Hapana ise. Twende katika hospitali nyingine. Maneno ambayo alikuwa anazungumza Zuena yalimwingia akilini bwana Martini. Basi sawa, nimekuelewa. Tutaenda katika hospitali nyingine kesho asubuhi. Kwa sasa hakuna hospitali ambayo itatupokea kwa sababu ni usiku. Alikuwa anazungumza yule bwana Martini, kisha aligeuza gari na kurejea kule hotelini. Asubuhi na mapema bwana Martini pamoja na Zuena walijihimia hospitali. Walifuata taratibu zote na kisha kuingia katika chumba cha daktari. Karibuni sana jamani. Na naweza kusema kwamba mmefanya jambo zuri sana kujua afya zenu, na ni muhimu sana kufanya hivyo. Bila shaka mnataka kujuana vizuri kabla ya kufanya maamuzi makubwa ya kuingia kwenye ndoa. Dokta alikuwa anazungumza vile. Majina yake alikuwa anaitwa Dr. Kalita. Maamuzi makubwa yapi tena? Sisi tayari ni mke na mume dokta. Tumekuja kupima ili kusudi tuweze kujua afya zetu. Zuena alikuwa anazungumza vile. Hii ndo itakuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa naona, kwa sababu sijawahi kabisa kuona watu wanapima mara baada ya kufunga ndoa. Nyinyi ni watu wa kwanza kabisa na naweza kusema kwamba mmeweka rekodi. Tafadhali sana dokta, hebu achana kabisa na hizo habari za rekodi. Mimi na mke wangu tunataka tupime afya zetu, na tena tunataka tupime magonjwa yote kabisa. Sawa sawa, basi hakuna shida. Nitafanya kila kitu ambacho mnahitaji. Sawa.
Anza kuchukua vipimo vya huyu mwanamke hapa, kwa sababu kusema ukweli simuelewi kabisa. Hunielewi kitu gani tena Martini? Ni kwa nini unanidhalilisha mbele ya daktari? Maneno ambayo bwana Martini alikuwa anazungumza yalimpatia sababu Zuena. Aliamua kuanzisha malumbano pale pale. Hapana, mimi siwezi kukubali kumbuka kirahisi rahisi kama hivi. Yaani hapa kivyovyote vile mimi siwezi kupima. Zuena alikuwa anawaza vile tu katika moyo wake. Kauli zako zimenichafua Martini. Kwa sasa siko tayari kwa ajili ya kupima. Zuena alizungumza vile. Alisimama kwenye kiti na kisha kuondoka zake. Martini alimwangalia mke wake kwa jicho kali kweli kweli. Alikuwa anatamani kusimama na kisha kumvamia, lakini sasa ikabidi ajizuie. Alisimama na kisha kumfuata kule nje ambako alikuwa anatoka. Lakini mke wangu, ni kwa nini unakuwa ni msumbufu kiasi kama hiki jamani? Afadhali hata mimi ni msumbufu kuliko wewe mdhalilishaji. Ni kitu gani kibaya ambacho nimezungumza mpaka unasema kwamba nimekudhalilisha? Mbona nakuwa sikuelewi kabisa Zuena? Alikuwa anauliza vile swali bwana Martini. Zuena hakujibu kitu tena. Aliongoza mpaka kwenye gari kwa hasira. Aliongoza mpaka kwenye gari tu. Kwa hasira bwana Martini aliwasha gari na kisha kuondoka. Njia nzima alikuwa anajuta kweli kweli kumwoa mtu ambaye hakuwa anamjua vizuri. Alikuwa anatamani hata kumfukuza kabisa, lakini nafsi yake ilikuwa inakataa. Yaani huyo nitamvumilia kwa miezi kama mitatu na kisha namfukuza. Kwa sasa sitashirikiana naye kabisa kimapenzi. Shenzi kabisa huyo mwanamke. Bwana Martin yeye alikuwa anawaza vile tu mwenyewe. Wakati Martin akiwa anawaza hayo, katika upande wa pili Zuena naye alikuwa anawaza mambo yake. Na hapa nisipokuwa makini naona kabisa kwamba ndoa inakwenda kuvunjika. Hapa dawa itakuwa ni kujikomboa tu. Siwezi kukubali kurejea tena Dar es Salaam kwa John. Hapa naona kabisa kwamba maisha ni uhakika. Nitang'ang'ana hapa hapa, na kama akitaka kuniacha basi tunaenda mahakamani kutoleana taraka. Hapo ndipo sasa tutagawana mali nusu kwa nusu. Zuena naye yeye alikuwa anawaza vile. Inabidi hapa nimtafute mtaalamu ili kusudi amtengeneze huyu atulie. Bila hivyo naona kabisa kwamba nyumba itakuwa haikaliki. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Zuena. Tukirejea tena huku Dar es Salaam, wiki moja mbele, bwana John alirudi kuishi na wazazi wake, kwa sababu kusema kweli kabisa maisha yalikuwa yamempiga kweli kweli. Wazazi wake walimsihi sana arudiane na Mary, lakini bwana John alikataa kabisa. Alikuwa anaamini kabisa kwamba Mary ndiye alikuwa amemwambukiza virusi vya ukimwi, lakini pia alikuwa na matumaini ya kurudiana na Zuena. Hapana kabisa, mimi nitamsubiria tu Zuena wangu mpaka atakaporejea. Siwezi kabisa kuendelea kuishi na Mary. Alikuwa anazungumza pale bwana John kuwaelekezea wazazi wake. Lakini mwanangu John, huyo Zuena ndio kusema kwamba amekoroga ama? Mzee Mbaga ambaye ni babake mzazi na bwana John alikuwa anauliza vile swali. Baba, siku zote mapenzi sio kurogwa. Ni kweli kabisa, mimi nampenda sana Zuena. Kama Mary asingerudi basi Zuena asingeondoka kabisa pale nyumbani. Kwa hivyo Mary ndio chanzo cha Zuena kunikimbia. Namchukia sana Mary kusema ukweli. Mwanangu, tema mate chini tafadhali sana. Mary ndio mwanamke sahihi kabisa kwako mwanangu. Amekusaidia kwa mambo mengi sana mpaka sasa, na bila yeye bado sasa hivi ungekuwa jela John. Yeye ndiye ambaye amekuombea msamaha kule polisi. Hebu achana na huyo Zuena bwana. Mchukue Mary na kisha mkaishi pamoja kama zamani. Hapana kabisa baba. Nyinyi nafikiri kwamba Mary hamjamjua vizuri. Mimi ndiye ambaye niliishi naye na namjua A mpaka Z. Kwa sababu hapa nilipo pia nina. Alikuwa anazungumza vile bwana John, lakini alisita kuendelea kuzungumza. Una kitu gani tena John? Na hicho unachosema kwamba uko nacho vina uhusiano gani sasa na Mary? Mtakuja kujua siku yake tu baba. Lakini pia Mary ana ujauzito wa mtu mwingine, sio wa kwangu. Ile mimba yake sio yangu kabisa baba. Una uhakika na hicho ambacho unazungumza jua ni kwamba ule ujauzito sio wa kwako?
Lakini baba, kama ujauzito ungekuwa ni wa kwangu, si angekuwa ameshazungumza? Lakini mpaka sasa hivi yuko kimya tu, hajazungumza. Na hii ni kwa sababu sio mimba yangu ile. Maneno ambayo alikuwa anazungumza Bwana John kuhusu mimba yalimwingia vizuri kabisa baba yake Mzee Mbaga. Alimuita mshenga na kisha wakamuuliza Mary kuhusu ule ujauzito kama ulikuwa ni wa John ama namna gani. Hali ya kumjali, kumpenda na kumtembelea mara kwa mara ilikuza ukaribu wa Mary pamoja na Dr. Samsoni. Mary mara kwa mara alikuwa anakwenda kumtembelea dokta hospitali, lakini pamoja na kwamba walikuwa karibu sana, bado Mary alikuwa anamwekea ngumu kuhusu mapenzi. Hakuwa tayari kabisa kuwa naye na kumwacha John wake. Ukaribu wake Mary pamoja na Dr. Samson ulimfanya asahau kabisa kutoa mimba. Shida yake ilikuwa ni jinsi ya kumwambia John kwamba alikuwa na ujauzito wake. Hakuelewa kabisa ataanzia wapi kumwambia. Jicho ambalo John alimwangalia Mary wakati anatoka mahabusu siku ile na maongezi ya Jeni pamoja na mama yake kuhusu mimba yake siku ile pia yalionekana kumkatisha kabisa tamaa Mary. Bwana John pamoja na baba yake Mzee Mbaga na Mshenga waliongoza na kweli mpaka kwa wazazi wa Mary. Mara baada ya kufika huko walikaribishwa vizuri kabisa. Walitolewa viti nje na kisha walikaa, walisalimiana na kujuliana hali. Na mara baada ya maongezi na salamu za hapa na pale, Mshenga akaanza kuzungumza kwa kuwaambia wazazi wa Mary sababu ya wao kufika pale nyumbani. Kwa sasa wanasema kwamba mnataka kujua kama mimba ya Mary ni ya John ama la, si ndio? Baba Mary alikuwa anawauliza vile swali. Ndio hivyo kabisa mzee wangu, ni hilo tu basi, alikuwa anajibu vile Mshenga. Mnataka kulijua hilo nyinyi kama akina nani? Naomba tuanzie hapo kwanza jamani. Alikuwa anazungumza vile baba yake na Mary. Unamaanisha kitu gani mzee kuuliza swali kama hilo? Ina maana kwamba ni kweli kabisa mpaka leo hujui sisi ni akina nani kwako mzee? Alikuwa anauliza vile swali baba yake na John. Kusema kweli kabisa mzee mwenzangu, hilo silijui. Kwa sababu kama ningekuwa najua basi nisingeuliza swali kama hilo. Alikuwa anajibu vile baba yake na Mary. Marumbano yalizuka nyumbani pale. Maswali ya baba yake na Mary yaliwatibua kweli kweli akina mzee Mbaga. Wakiwa wanaendelea tu kubishana, alitokea Mary na huku alikuwa na Dr. Samsoni. Dr. alikuwa amemshika mkono Mary. Wivu ulimshika kweli kweli bwana John. Wazee wangu, mimi nimeshajua tayari ukweli. Hakuna haja ya kuendelea kuuliza hapa na kusubiria majibu. Hii mimba ni ya Dr. Samson kama ambavyo mnaona. Si mnaona wenyewe jinsi ambavyo wameshikana mikono wakati wanafika hapa. Kwa hivyo hakuna haja tena ya kuendelea kuuliza kwa sababu majibu tumeshayapata. John alikuwa anazungumza vile. Alimshika mkono baba yake na kisha kumlazimisha waondoke. Mary alimwachia Dr. Samson na kisha kumkimbilia John. Alipomfikia alimshika mkono. Mume wangu, mume wako nani na wewe? Malaya mkubwa wewe. Alikuwa anafoka vile tu bwana John na huku alikuwa anamsukuma Mary na kuondoka zake. Mary alijiweka sawa na kabla hajamfuata tena, Dr. Samson alimzuia. Mwache tu aende, kwa sababu inaonyesha wazi kabisa kwamba amekasirika. Subiri mpaka pale ambapo hasira zake zitakuwa zimepungua ndipo utazungumza naye. Dr. Samson alikuwa anazungumza vile. Lakini pia tukielekea upande wa pili, ilikuwa ni kule Mufindi, Iringa, Tanzania. Ndoa ya Bwana Martini pamoja na Zuena ilikosa amani kabisa. Yaani kusema kweli kabisa, presha ya wazazi ndio imenifanya nimeoa mtu ambaye simjui kabisa yani. Hivi nitaweza vipi kuishi na huyu mwanamke kweli? Mbona hatuendani kabisa? Kwa kweli kabisa hatupaswi kuoa kwa kuangalia sura wala bikra. Tunapasa kuangalia mienendo ya wanawake ambao tunatarajia kuoa. Martini alikuwa anawaza vile. Zuena yeye mara baada ya kuona ndoa yake haipo sawasawa, aliamua kuelekea kwa shoga yake Mama Jasmini kuomba ushauri. Hivi shoga, mbona mume wako anakusikiliza sana? Ni hivi hivi kweli ama kuna kitu ambacho umejiongeza mwenzangu? Alikuwa anauliza vile swali Zuena. Yaani mume akusikilize hivi hivi kweli shoga yangu? Sio kweli kabisa.
Wanaume wa sasa wanafikiri kwamba wanaweza kwenda hivi hivi. Alikuwa anajibu vile Mama Jasmine. Hata mimi nilikuwa nataka kushangaa yani. Sasa shoga, hata mimi pia nataka msaada wako. Ndoa yangu kusema kweli kabisa hata mwezi haijafikisha, lakini matatizo yamekuwa ni mengi kama vile tumeishi miaka 50. Kwa hivyo naomba sana unisaidie. Unataka nikusaidieje? Hebu funguka tu nielewe. Nilikuwa naomba unipeleke kwa fundi ambaye alikusaidia wewe ili kusudi kumtuliza mume. Hata mimi anisaidia pia. Kama ni kuhusu hilo basi halina shaka kabisa. Kesho asubuhi jiandae, njoo hapa tuelekee huko. Wala hakuna shida. Alikuwa anazungumza vile Mama Jasmine, na hivyo ndivyo alivyokubaliana. Asubuhi na mapema kabisa kila mmoja alimwaga mumewe. Zuena aliondoka na Mama Jasmine kuelekea huko kwa mganga. Walivyofika huko sasa mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Shida yenu ni ndogo sana wanawake, alikuwa anazungumza pale mganga huyu maarufu alimbwata ambaye huyu anaitwa Mkongo. Nenda buchani kanunue nyama mbichi na kisha ikate katika vipande vidogo vidogo. Ukiwa una bridi viweke ukeni na uviweke siku zote ambazo utakuwa katika siku zako za hedhi. Ukishamaliza siku zako unavitoa vile vipande vya nyama na kisha kumwekea mumeo kwenye chakula. Kama atakula hivyo vipande vya nyama, basi mchezo wake utakuwa umekwisha. Lakini siku ambayo utakuwa unampatia hiyo nyama utaichanganya na dawa hii hapa. Alikuwa anazungumza vile mganga. Mara baada ya maelekezo, Zuena pamoja na shoga yake waliaga na kisha kuondoka. Yaani ukifanikiwa tu kumpatia kama ambavyo mganga amekuelekeza, basi habari yake itakuwa imeshaisha shoga yangu. Alikuwa anazungumza vile Mama Jasmine. Na kusema kweli kabisa shoga yangu, naomba sana kwa Mungu kweli iwe hivyo. Mimi ni mtu mzima sasa. Habari za kuachana achana kila wakati sitaki tena. Nataka ndoa yangu idumu miaka yote. Zuena alikuwa anajibu vile. Wakati Zuena pamoja na shoga yake wakiwa wanarejea nyumbani kutoka kule kwa mganga, upande wa pili Bwana Martin yeye alikuwa anaomba ruhusa kazini na kwenda hospitali kwa rafiki yake Dr. Awadhi. Bwana Awadhi, sasa kuna kitu ambacho naomba unishauri. Nipo kwa ajili yako Martina, hakuna shida. Mimi ni rafiki yako wa siku nyingi sana. Kwa hivyo lolote lile wewe niambie tu, nitaweza kukushauri. Alikuwa anajibu vile Dr. Awadhi. Ni kuhusu ndoa yangu. Unajua kusema kweli kabisa ndoa yangu haina amani kabisa yani. Unajua kusema kweli kabisa ndoa yangu haina amani kabisa yani. Tangu nilivyooa siku ile, naona kama dunia yote imekuwa ni chungu kwangu. Yule mwanamke kusema kweli kabisa hanifai kabisa yani. Unajua Martin, mimi ni daktari wa matibabu na sio daktari wa mahusiano. Lakini kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi nitakushauri kitu. Na kwa jinsi vile ambavyo nimeliona swala lako, naona kabisa kwamba mkosaji ni wewe. Nasema mkosaji ni wewe kwa sababu ulikurupuka kumwoa mtu ambaye huku unamjua vizuri. Sasa ili kusudi ndoa yako ikae vizuri, kwanza inabidi ufanye kazi kubwa ya kumjua vizuri mke wako, uone ni mtu wa namna gani.